Okay, it's a beautiful day, siku ya Jumatano tulivu kweli, siku tarehe 2 mwezi huu wa pili mwaka mpya kabisa wa 2022. Bwana, kuna hii hapa na hii hapa ni habari ya moto kweli kweli ambayo inatoka kwa upande mzima wa mkurugenzi wa lebo ile ya Konde Gang Music Worldwide. Namzungumzia hapa mtu mzima Rajab Bukahali, Harmonize Konde Boy, Tembo wa mbuga ile ya Chitoholi pale Mtwara. Bwana, tunafahamu kwamba sakata la Aristote na WEMA SEPETU tangia siku ile ya tarehe 30 mpaka siku ya leo tarehe 2 bado linaendelea kweli kweli katika mitandao ya kijamii, na pia vile vile bado linaishi katika vichwa vya Watanzania kwa asilimia kubwa katika nchi hii ya Tanzania. Sasa siku ya leo kuna hii hapa habari ya moto kweli kweli, bwana msio kaka msio mjomba mwambie El Chapo yuko on air kuletea habari hii hapa ya moto kweli kweli kuhusu Konde Boy na kuhusu WEMA SEPETU, kuhusu sakata ambalo linaendelea katika mitandao ya kijamii kuhusu WEMA SEPETU na Aristote. Nikukumbushe kidogo kwa asiyefahamu kwamba tunafahamu kwamba Kalima Story alikuwa akipiga story mbili tatu na Aristote, na pia vile vile alitaka kujua maisha halisi ya WEMA SEPETU na maisha halisi ya Irene Uwoya kuhusu bata lake analokula huko Arusha. Lakini tunafahamu kwamba Aristote aliongea mambo mengi kweli, na pia vile vile anaonyesha wazi kabisa kwamba Irene Uwoya atumia hela nyingi kweli kweli na ni mwanamke ambaye mwenye gharama kubwa kuliko mwanamke yoyote katika nchi hii ya Tanzania. Anazungumzia katika wale main chiki, basi Irene Uwoya ni ameshika namba moja katika upande mzima wa Aristote, akizungumza kusema kwamba Irene Uwoya ana gari kubwa ya kifahari ambayo ni Range Sport. Lakini kwa upande mzima wa WEMA SEPETU, yeye ni mwanadada ambaye sasa hivi ana gari na pia vile vile amekuwa akirequest Uber kufika hapa na pale katika mizunguko yake ya kawaida ya maisha yake ya WEMA SEPETU. Sasa jambo hilo tunawaza kwa sababu limeenda viral kweli kweli, na baadhi ya watu wamekuwa wakichanganya mambo mengi kuhusu jambo hilo, na jambo limefika mbali zaidi mpaka kwa serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu huyu wa awamu ya sita. Sasa jambo hilo bwana limekuwa limeweka mchanganyiko mkubwa kweli kweli katika baadhi ya watu, na pia vile vile limefanya mambo mengi kutokea katika upande huu wa wasanii wa kizazi kipya katika nchi hii ya Tanzania. Tunafahamu kwamba Faiza Ali katika siku ile ya jana aliweza kuandika ujumbe mzito kweli kweli katika upande mzima wa Instagram ukitaka wasanii wote wakubwa waweze kutoa michango ili mradi tu WEMA SEPETU aweze kupata gari ndani ya mwaka huu mpya kabisa wa 2022. Faiza Ali alisema kwamba kwa wasanii wakubwa ambao wanafahamika katika nchi ya Tanzania, kiwango cha chini kutoa ni laki kamili. Hivyo basi kama utaguswa zaidi utatoa zaidi, lakini kiwango cha chini ni shilingi 100,000 kamili, au ni kwa ajili ya wasanii ambao ni wakubwa na wasanii ambao wanafahamika katika nchi hii ya Tanzania. Nazungumzia wakina Harmonize, wakina Alikiba, wakina Diamondplatnumz, wakina Marioo na wengine kibao ambao unafahamu, basi kuanzia laki kuelekea mbele na sio kurudi nyuma. Lakini kwa upande mzima wa mtu yoyote ambaye atataka kuguswa ama akiguswa na mchango huu, ataenda kuchangia kiasi chochote cha fedha kwa kupitia Director John ambaye alitoa namba yake ya simu ambayo ni 07 0655 52 04 04 na jina litatokea John Manfensi. Sasa hiyo ni namba ya Director John, lakini kuonyesha wazi kabisa kwamba Faiza Ali ametoa mwongozo mzima na mwongozo mzuri kwa wote wote ambao watahitajika kutoa mchango huo. Hivyo basi wawakilishi mchango huo kwa Director Joan. Sasa jambo limefika mbali zaidi na tunaona wazi kabisa kwamba kila mtu amekuwa akitaka kuonekana yeye ndio mtu mkubwa katika nchi ya Tanzania, na kila mtu akitaka kulibeba jambo hilo kwa uwezo wake yeye mwenyewe kuhakikisha WEMA SEPETU anapata gari jipya kabisa ndani ya mwaka huu mpya kabisa wa 2022. Nikukumbushe kidogo kwamba tunafahamu kwamba WEMA SEPETU alikuwa ni Miss Tanzania katika miaka ile ya nyuma, nazungumzia miaka ile 2007, na alizawadiwa gari ya Lava 4 Miss Tanzania. Hivyo basi gari hii kwa sasa hivi ameweza kuiuza za muda kidogo, lakini sasa hivi hatumii gari yoyote, na huo ni usemi ambao upo wazi kabisa kwamba Aristote aliongea ukweli kwamba WEMA SEPETU ana gari kabisa katika maisha yake ya sasa hivi, na pia vile vile labda huenda akawa amefulia kiuhalisia, lakini jambo hilo limekuwa likileta mchanganyiko kwelikweli na limekuwa likimkoza WEMA SEPETU na jamii nzima ya Kitanzania, limekuwa likiwa kwanza kwelikweli katika upande mzima wa entertainment katika upande mzima wa Tanzania. Sasa siku ya leo bwana, mkurugenzi wa lebo ile ya Konde Gang Music Worldwide, amzungumzia hapa mtu mzima Konde Boy Rajab Bukari Tembo, amefanya jambo kubwa kwelikweli, jambo ambalo limewashtua watu wengi kwelikweli, kuonesha wazi kabisa kwamba jambo hilo ambalo lilifanya mtu mzima Aristote kwa WEMA SEPETU, hata yeye mwenyewe Harmonize limemgusa kwa kiasi kikubwa kweli kweli, ikionyesha wazi kabisa kwamba jambo ambalo linahitajika ni jambo dogo kwa kweli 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 kwa upande wake wa Harmonize, na pia vile vile amechukua hatua kubwa kweli kweli kulifanyia jambo hilo kazi katika mikono hii salama ya mwaka huu mpya kabisa wa 2022 kuhakikisha WEMA SEPETU anapata gari mpya kabisa ndani ya mwaka huu mpya kabisa wa 2022. Sasa bwana, Tusipoteze muda, twende direct kabisa kwenye pointi na kitu ambacho kimetoka hapa mpaka muda huu, na tunaweza kusikilizana kwa vizuri kweli kweli kuhusu jambo hili ambalo mkurugenzi wa record label ya Konde Gang, namzungumzia hapa mtu mzima Konde Boy Harmonize, ametenda kwa WEMA SEPETU. Jana katika mida ile ya saa 8 usiku katika mitaa ile ya Instagram, katika upande mzima wa Insta story, aliweza kuweka video katika upande mzima wa Insta story yake akisema kwamba yeye kama yeye atachukua nafasi kubwa kufanya jambo hilo liweze kuwa rahisi katika upande mzima wa WEMA SEPETU kupata gari ndani mwaka huu mpya kabisa wa 2022, ili mradi tu watu waache kunong'ona nong'ona na watu waache kumsema WEMA SEPETU na kumsimanga WEMA SEPETU kupitia kwamba ana gari na maisha yake yamekuwa magumu kweli kweli katika mwaka hii ya karibuni, tukizingatia kwamba amekuwa na mwanamke ambaye watu wengi wamekuwa wakipenda na kuwa kama role model wao katika upande huo wa wasichana wengi katika nchi hii ya Tanzania. Sasa mtu mzima Konde Boy ametoa sababu mbili tatu ambazo zitamfanya yeye kama yeye awe nafasi kubwa ama achukue nafasi kubwa kwelikweli katika jambo hili ambalo Faiza Ali amelianzisha kwamba kampeni ya kuchangia mchango wa WEMA SEPETU aweze kupata gari jipya kabisa katika mwaka huu mpya kabisa wa 2022. Sasa yeye kama yeye Harmonize bwana ameenda wazi na kusema kwamba yeye hatachangia mchango wote, ila atafanya jambo kubwa ambalo litawashtua watu wengi kwelikweli kuhusu WEMA SEPETU kupata gari jipya kabisa aina ya Kia kutoka pale Japani. Kama unaweza kuiona hapo, hiyo ni gari ambayo ni jipya kabisa ambayo mtu mzima Konde Boy yuko njiani kuagiza jambo gari hiyo na kwenda kwa mtu mzima WEMA SEPETU ndani ya mwaka huu mpya kabisa wa 2022. Bwana Harmonize ameweka wazi na kusema kwamba yeye kama yeye ataagiza gari jipya kabisa aina ya Kia ambayo ina takriban zaidi ya milioni 30 kuendelea, ukizingatia kwamba gari hiyo ni new kilometer, yani kutoka bandarini kabisa kutoka China huko. Basi mtu mzima Konde Boy ameweka wazi kusema kwamba gari hiyo itafika ndani ya baada ya miezi mitatu katika nchi ya Tanzania na atamkabidhi WEMA SEPETU kupitia mitandao ya kijamii kama alivyokuwa ikizungumza jambo hilo katika mitandao hiyo ya kijamii. Bwana, mambo ni moto kwelikweli, na ni ishara wazi kabisa kwamba kila mtu anataka kuonekana yeye ndio mkubwa na kila mtu anataka kuonekana yeye ndio yeye katika nchi hii ya Tanzania, kwamba ana fedha nyingi na ana uwezo wa kufanya jambo lolote katika nchi hii ya Tanzania. Bwana Konde Boy Harmonize ameshajinasua na kusema kwamba yeye kama yeye anaagiza gari jipya kabisa kwa ajili ya WEMA SEPETU ambaye ni Kia. Kama unavyoona hapo kwenye picha hiyo, hiyo ni gari jipya kabisa ambayo inakuja kwa ajili ya WEMA SEPETU katika upande mzima wa Tanzania. Bwana, mambo ni moto kwelikweli katika upande mzima wa Konde Boy na upande mzima wa WEMA SEPETU. Bwana, huo ni wa Konde Boy, lakini tutujue upande mwingine wa Konde, wa Harmonize, wa Diamondplatnumz, wa Alikiba itakuwaje kwa upande wao, sababu kila mtu anataka kuonekana yeye ndo mkubwa. Hivyo basi tusubiri tuone kile kitu ambacho anakifanya mtu mzima Nasibu Abdul ama Diamondplatnumz baada ya kutoka nchi hii ya Nigeria akiwa yeye pamoja na Mbosso na upande mwingine wa Alikiba. Bwana, mambo ni moto kwelikweli, na hii ni ishara wazi kabisa kwamba WEMA SEPETU ndani ya mwaka huu mpya kabisa wa 2022 lazima apate gari jipya kabisa kutoka kwa nchi hii ya Tanzania na kutoka katika wasanii wa hapa Bongo nchi hii ya Tanzania. Bwana, ukiwa kama mdau hakikisha toka comment yako swali, tuambie wewe kwa maoni yako unahisi nini ambacho kinaendelea kati ya WEMA SEPETU na timu nzima ya Konde Gang, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa update zaidi. Langu jina naitwa Lichapo, next time tutaonana. Peace, bye bye.